Naam, karibu kwenye kipindi mtazamaji, na tulikunjua jamvi la Afrika Mashariki na taarifa ambayo inafungamana na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo huenda basi wasiendelee na shughuli zao hadi pale Kenya itakapoandaa uchaguzi mkuu na kisha wale ambao walifaa kuweza kuwakilisha Kenya kupigwa msasa na bunge la 12. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Bunge la Taifa la Kenya, kiongozi na ndugu mkubwa anavyofahamika na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, likamilisha muhula wao Alhamisi wiki hii na kujishasha kuwa miswada waliopitisha itakwenda kuwasaidia si tu wa Kenya bali wanajumuiya na kuwa mifano ya kuigwa na wengi barani Afrika. Bunge la 11 kama linavyofahamika nchini Kenya, wanajumuiya walikuwa wanategemea sana kuweza kupiga chapa au kutupilia mbali baadhi ya wawakilishi katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini jinsi mambo yalivyokamilika, waliopendekezwa hawakujadiliwa. Ilhali katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki waliobaki kati ya mataifa sita yaliyoko ni Kenya, ambao hawajafikisha majina yao hadi sasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hili linamaanisha kuwa shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki zitalemazwa, hasa kuapishwa kwa bunge jipya la wanajumuiya, makao makuu yake yakiwa Arusha, Tanzania. Lakini wao wana vikao katika mataifa wanachama mara kwa mara. Miswada tata ambayo ilikuwa inalenga kuleta usawa na mchango wa mwongozo hasa miongoni mwa mataifa haya itabidi kusubiri kwa muda hadi pale bunge la 12 litakapoapishwa. Kwa sasa waendesha afisi katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki na masuala ya ufadhili ni mwiba mwingine unaendelea kuyumbisha umoja na mshikamano baina ya mataifa. Kikuu chenye mwelekeo ni miswada ambayo bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limekuwa ikipitisha, hasa bunge liliondoka ambalo mswada kama ule wa mazingira umefanya Kenya kufikia mwezi Agosti.